Hao wako katika hospitali ya Mbagathi ambako wanafuatiliwa kwa karibu.
Hayo yanajiri huku mgonjwa akiwa anaendelea kupata nafuu. Aidha, kamati ya kushughulikia hali ya dharura kuhusiana na janga la COVID-19 pia limewatambua watu 23 ambao walikuwa katika ndege moja na mgonjwa. Abiria hao wametaarifiwa na wametakiwa wawe katika karantini kwa muda wa siku 14. Hata hivyo, abiria hao hawako humu nchini.
Serikali imesisitiza kuwa imejiandaa vya kutosha kukabiliana na mchamko endapo utazuka, lakini imewataka Wakenya wadumishe usafi wa hali ya juu.
Indeed, of the 22 that are in quarantine, we are taking samples and we're in the process of running those samples. And immediately we get the results, we shall then communicate this with the families first, the individuals, and then of course with the public. There are other 23 close contacts who were in the flight that were with this patient. We've notified the different persons. These persons consist of different nationalities who all had different destinations, but we've been able to get the manifests and have communicated with them and have given the proper protocols of how self-quarantine will be done. These people are not within the country.
Our preparedness is at the highest level possible. However, we cannot get to 100% preparedness if we do not involve the local people. And therefore, to get there, every Kenyan must be involved in as far as prevention is concerned.